Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jana bungeni mjini Dodoma, wabunge walipitisha azimio la kumpongeza Rais John Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya kwa miaka 4 ambayo imetajwa kuwa ni ukombozi kwa Watanzania. Sasa Spika Job Ndugai naye alikuwa miongoni mwa wabunge waliozungumza na kuunga mkono azimio hilo kisha kumpongeza Rais Magufuli. Bwana, taarifa kumbe zishamfikia Rais Magufuli bwana kwamba amepongezwa pale bungeni mjini Dodoma mapema hiyo jana, na yeye ameenda kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter tayari kwa ajili ya kutoa shukurani. Katika tweet ya Rais Magufuli anaandika, Mheshimiwa Spika, na kushukuru wewe na wabunge kwa azimio la kunipongeza. Mmenitia moyo na kunipa nguvu zaidi ya kufanya kazi. Nami nawapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya bungeni na majimboni kwenu. Mbarikiwe sana. Kwa niaba ya serikali naahidi kuendelea kushirikiana na bunge letu tukufu. Rais Magufuli ana tweet mara baada ya kusikia wow, kule bungeni jana wamepitisha azimio la kumpongeza. Akasema no, nami siwezi nikatulia kimya, ngoja ni wajibu. Anasema, Mheshimiwa Spika, na kushukuru wewe na wabunge kwa azimio la kunipongeza. Mmenitia moyo na kunipa nguvu zaidi ya kufanya kazi, nami ninawapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya bungeni na majimboni kwenu. Mbarikiwe sana. Kwa niaba ya serikali naahidi kuendelea kushirikiana na bunge letu tukufu. Sasa wabunge kadhaa walipata nafasi ya kuzungumza wakati wa kupitisha azimio hilo. Wabunge waliimba na kushangilia kwa nguvu, hasa wale wa Chama cha Mapinduzi waliimba tuna imani na Magufuli, Magufuli kweli kweli. Unaona bwana, tuna imani na Magufuli, Magufuli kweli kweli. Mimi sio mwimbaji sana, kwa hivyo mtanisamehe kidogo. Lakini huku Spika Ndugai akimtaka akisema Magufuli oe, tuna imani na Magufuli, Magufuli kweli kweli. Spika akadakia Magufuli oe, Magufuli oe. Sio hayo tu, mbunge wa viti maalum Amina Mollel wa CCM baada ya mchango aliimba kibwagizo cha wimbo maarufu wa Harmonize hapa kazi tu. Azimio hilo liliwasilishwa bungeni na mbunge wa Bukoba Vijijini Johnson Rweikiza wa CCM na kuungwa mkono na wabunge wenzake kadhaa waliopata nafasi hiyo. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kuwashukuru wewe binafsi kwa kunipa nafasi hii adhimu ili niweze kuwasilisha azimio la kumpongeza Rais Magufuli wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa utendaji kazi uliotukuka katika kipindi cha miaka 4 sasa tangu aingie madarakani. Mheshimiwa Spika, ni jambo la dhahiri na sisi wote ni mashahidi jamii jinsi inavyohamasika na utendaji kazi wa rais wetu, alisema Rweikiza. Akataja baadhi ya mambo kede kede ambayo Rais Magufuli ameyafanya katika azimio lake hilo. Hebu tupate nafasi ya kusikiliza sehemu ya azimio hilo lililowasilishwa na Mheshimiwa Rweikiza.
Lakini nisisitize tu kwamba kwa kweli tukubali tusikubali, Rais Magufuli ana utendaji uliotukuka. Huo ndio ukweli, hiyo haina ubishi. Swala la siasa na mambo ya mlengo wa kushoto na kulia tusiyaweke hapa. Mambo yanaonekana wazi kwamba utendaji wa Rais Magufuli ni wa hali ya juu sana. Wamesema wabunge wamechangia hapa, nami nilisema tunafahamu wote, kabla ya Rais Magufuli kuingia madarakani kulikuwa na kiwango cha rushwa kikubwa sana cha rushwa. Ukienda kwenye mahakama, ukienda zahanati, uwe na hela ya kumpa nesi ya kwa huduma. Leo hiyo habari imekwisha. Utendaji umekuwa mzuri sana. Huduma kwa wananchi. Mimi kwangu pale mkoa vijijini kuna mzee mmoja alikuwa ananisimulia, alikwenda kwa DC, ofisi ya DC, akapewa nafasi ya kumuona bila appointment. Akasema huyu Magufuli mtu wa ajabu sana. Zamani usingeweza kwenda kwa DC bila appointment ukamuona. Hili ni jambo ambalo utawala umekuwa mzuri sana. Lakini wote tunaona huduma za maji zinaboreshwa. Tumeonyesha wakala wa vijijini, maji vijijini, RUWASA, ambayo inafanya kazi vizuri. REA inazidi kushika kasi, wote tunashuhudia. Alipoingia madarakani Rais Magufuli alikuta vijiji kama 2000 vyenye umeme. Leo vijiji 7,000 vimepata umeme. Jambo kubwa sana. Amesimamia ujenzi wa Stiegler's Gorge licha ya kwamba nchi kubwa tajiri zinapinga sana jambo hili. Amekuwa imara sana, hatetereki, na tunajenga bwawa la Stiegler's Gorge na mambo mengine mengi ambayo anayafanya na wabunge wamesema. Mheshimiwa Salome Makamba amesema mambo kadhaa hapa na nimeshangaa. Anasema kukasimu hakuelewi. Yeye ni mwanasheria wa viwango vya juu, Nashangaa anasema haelewi kukasimu. Leo Mheshimiwa Mbowe hayupo hapa, amekasimu kwa Mheshimiwa Sware. Sasa ajabu iko wapi? Mheshimiwa Sware amekaa pale, tunamwona Mheshimiwa Selasini hapa na kasimu na kaimu nafasi ya Mheshimiwa Mbowe, jambo ambalo ni la kawaida. Anasema haijaenda bajeti 50% kwenye mikoa na wilaya. Leo ni Novemba, miezi minne tu ya bajeti ya mwaka wa fedha. Tusubiri, na huduma zinafanyika kule vijijini tunaziona. Kwa hiyo tuwe na subira, kazi zinakwenda na huduma zinazidi kusonga kwa wananchi. Leo tumesikia kwenye taarifa kwenye azimio humu amejenga vituo vya afya 352 kwa mwaka mmoja, 352 katika historia ya nchi hii haijawahi kutokea, na amejenga kwa fedha ya chini sana ndogo. Kabla ya yeye Rais Magufuli ilikuwa kituo kimoja cha afya shilingi bilioni 2.7, bilioni 2.7. Leo kituo hicho hicho shilingi milioni 400 500. Ndio maana vilikuwa vingi kwa sababu ya usimamizi mzuri, tunazidi kusonga mbele. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, nahitimisha hoja yangu kwa kusema kwamba Rais Magufuli anafanya kazi kwa utendaji uliotukuka na tuzidi kumuunga mkono. Asante sana. Naomba kutoa hoja.
Asante sana, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Nakushukuru sana mtoa hoja. Imeshaungwa mkono kwa asilimia kubwa kabisa ambayo haijapata kutokea. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge. Kabla hata sijawahoji,
Tokea pale ni kwamba baada ya azimio hilo Spika Ndugai akaona msinitanie, au upinzani wanapinga pinga kitu kila kitu, ngoja niwalipue. Akawalipua kwa staili hii. Afu kuna mbunge mmoja naye huko akatokea huko akawa anasema wamekula ruzuku, wamekula ruzuku. Wengine wakadakia tuna imani na Magufuli, Magufuli kweli kweli. Unasikiliza namna ambavyo palikuwa noma noma sana pale bungeni mjini Dodoma mapema hiyo jana wakati bunge likiahirishwa. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment, vile vile kudownload application ya Gilly Bonny Online TV pale kwenye Play Store kwa habari kama hizi na nyinginezo kede kede.
Lakini pia huyu ni rais ambaye akitamka neno lake lina uzito. Alitamka serikali yangu itahamia Dodoma. Angalia mabarabarani sasa hivi, shughuli inayoendelea ni watu gani wanaohamia hapa Dodoma? Malori kwa malori kwa malori ni Dodoma. Hiyo shughuli ya kuhamia Dodoma ilishindikana miaka mingapi? Tangu mwaka 72 73 mpaka leo. Iliwezekana? Leo katika muda mfupi anaweza kuhamisha. Sio jambo dogo. Waliokuwa wamekata tamaa wengi, mimi nawajua walikuwa humu humu, wengine hatunao sasa hivi humu ndani. Hii haiwezekani. Haiwezekani. It's another story. Hii inaitwa tinga tinga. Asiyehamia Dodoma anabaki Dar es Salaam na cheo chake, cheo kinahamia Dodoma. Kwani kuna aliyebaki? Hakuna. Palikuwa na mauaji ya wakulima na wafugaji kila mahali, ovyo ovyo. Wale wabunge mliokuwepo hapa, nilikuwa napiga kelele mimi Kiteto, Kongo mauaji, watu wana... Alitamka kule Kibaigwa Kongo hakuna mauaji, nani atakayeua mtu kwa ajili ya wakulima na wafanyakazi? Tangu ametamka mimi Kiteto Kongo hakuna hata mtu mmoja aliyekufa. Tangu alisema marufuku kuanzia leo, akachora mstari, hakuna. Kama mtu kauawa kwenye pombe kwenye, lakini sio wakulima na wafugaji. Huyo rais ukitamka jambo linatekelezeka. Namsifu sana sana sana. Unapata wapi rais anayefanya ziara kwenye mikoa, unaona jinsi anavyowiwa, anawakuta watu hawana maji na fedha zilitolewa, nini mambo hayajafanyika, unamuona anavyowiwa. Anatamani adondoke, si afanyeje sijui. Basi jamani, ndio hivyo tena. Kwa Ndugu zangu, mkikutana na mtu bado haelewi, wala msisikitika, wala msichangae. Hata mitume hawakuwahi kukubaliwa na watu wote. Ukikuta mtu anasema sema maneno kinyume na mtazamo huu ambao tunakuwa nao, ndio ile mfano ambao uliwahi kutolewa huko nyuma kwamba kulikuwa na walevi wawili wanabishana, ili jua au mwezi, wanabishana, huyu anasema jua mwezi, jua mwezi. Wakutana na mlevi watatu, bwana, hebu tuamulie, sisi tunabishana ili jua mwezi, sasa saa 6 mchana. Yule mlevi watatu akasema mimi mgeni nchi hii. Sasa wako wageni nchi hii pia ambao hata haya yote yanayofanyika na rais wetu na timu yake ya mawaziri mahiri hawa na wasaidizi wao wakiongozwa na makamu wa rais na mheshimiwa waziri mkuu, hawalali. Wamefanya maziara kila mahali, kila wilaya. Sijui kama kuna tarafa ambayo mawaziri hawa hawajafika, wakitumwa na mheshimiwa rais kufuatilia mambo hatua kwa hatua yanayohusu ardhi, yanayohusu kilimo, yanayohusu ushirika, yanayohusu ujenzi, yanayohusu elimu, afya, kila kitu. Wamejitahidi sana. Hongereni sana mheshimiwa, hongera sana mheshimiwa rais, bunge hili la kupongeza sana. Wanaoafiki waseme ndio, wasioafiki nao waseme sio. Nadhani walioafiki wameshinda kwa kishindo.
Tuna imani na MAGUFULI. Tuna imani na MAGUFULI. Magufuli kweli. Kweli. MAGUFULI kweli. Kweli. MAGUFULI.
Asanteni sana, asanteni sana.
Magufuli oye!
Nawashukuruni sana. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Na kwa kumalizia, kwa kweli kwa faida ya nchi yetu, laiti mngelijua, hasa niseme wazi wa upande wa upinzani, kwa jinsi ambavyo Rais MAGUFULI akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amekinyoosha chama chake mwenyewe. Kulikuwa kumejaa ufisadi huko ndani, mali za chama hazieleweki. Ameweka utaratibu, mali zote zimefuatiliwa, ziko katika utaratibu, inayopata hati inapata. Hakuna shilingi hivi sasa ya CCM kuanzia shina wala tawi wala kata inayopotea, hakuna. Natamani wangepata watu wa namna hiyo kwenye vyama vyenu pia, kwamba kungekuwa na uwazi wa matumizi ya rasilimali za vyama. Ili natoa moyo,
Waambie ruzuku hao, ruzuku, ruzuku inaliwa.
hakuna anayegusa hela ya CCM mle ndani ya CCM, hakuna anayecheza cheza nayo kama walivyozoea, hakuna. Sio tunasikia watu wetu wanakusanya mamilioni wanaweka mfukoni, mnawaangalia tu. Na
Waambie, waambie hao. Wafia ruzuku,
wasaidieni wanachama wa kawaida. Hivi wabunge mnawezaje? Wabunge mnaliwa na watu tu, yani hela yenu inaliwa tu, haiwezekani. Huu ujumbe napeleka kwa
waambie baba, waambie ukweli, waambie ukweli hao.
waige mstari ambao ameuchora Mheshimiwa Rais MAGUFULI. Mstari ule tukiufuata na kwenye vyama vyote itasaidia sana, itasaidia sana.
Wamwazime, wamwazime, wamwazime.
Baada ya hapo sasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.